Ya kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Neema imetosha na tunashukuru Mungu ya tunaona wiki inakamilika kwa utukufu wake, na tunashukuru tena kuiona tukianza tena siku nyingine ya baraka kabisa ya siku ya pili kwa mwezi huu. Neema ya Baba ipo pamoja nasi. Mathew Ndeva ndiyo jina langu. Kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, ukiwa ndani ya Radio Fortune Africa. Kibali kiko nasi na nguvu za Mungu zingali zinatulinda, kututunza na kutubariki. Naamini ya kwamba popote ulipo pia nawe uko na siku njema, umeamka vyema, licha ya kuwa pengine umekuwa na changamoto za kiusiku hapa na pale, na naamini Mungu ambaye ametusaidia pia nawe amekupa kibali cha kutosha siku hii, kibali cha kuhifadhi kwa ajili ya siku hii. Bwana akulinde tunapoenda wikendi, pia wikendi iwe ya baraka tena ya kuinuliwa katika hali ya kimajuto, adui asipate nafasi ya kukuteka nyara wala kukushika. Bwana akupe rehema za kutosha. Pia tunasema asanteni sana kwa nafasi yenu nzuri kutumia wifi bundle zenyu kutufuatilia, ni jambo la kupendeza sana. Kila wakati tunapowaona tunashukuru Mungu tukisema Baba azidi kubariki maisha yenyu na awatende mema kabisa. Zaidi ya yote pia endeleeni kusimama kituo hiki, maana ni baraka pia kusimama kituo hiki. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu ya unaweza tumia mitandao yote na ituma fedha na ni baraka tele, na Jehova Mungu awabariki kabisa. Nataka ulipokee neno alafu itakuwa ni baraka pia kwa ajili ya neno lake Mungu. Neno la matumaini leo tunalipata katika kitabu kile cha Habakuk, nabii Habakuk, mstari ule je mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Maandiko yanasema sala ya nabii Habakuk. E Bwana, nimesikia habari zako nami nimeogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema. Bwana alibariki neno lake. Nashukuru Mungu maana nabii anapoweka sala zake zote anasema Mungu, katika maombi niliyonayo yote na dua na sala siku zote, Mungu wa Israeli, nimeisikia habari zako, na habari zako nalipozisikia nikaogopa. Katika mambo ya kimungu na hasa ya kiroho, Baba Mungu amefanya makubwa. Na sasa tunapoangalia Israeli, Bwana vitu alivyovifanya katika taifa lile la Misri na vitu vilivyofanyika na ishara zote wakiwa na Musa katika habari zile, kama mwanadamu wa kawaida unaweza ogopa. Unapoangalia habari za bahari, mto na mto uliokuwa umejaa, mto yule bahari ya Shamu. Unapoangalia mto umejaa, bahari imejaa, Bwana anaweka njia, Israeli wanavuka na maadui wanasombwa, wanakoswa kuvuka wao, inaweza kutia uoga. Angalia katika jangwa vile Bwana anapigania Israeli, na katika safari zote za vita za kina Amaleki na nani, Mungu anafanya makubwa, anawalisha Israeli katika jangwa siku zile zote walipotembea jangwani, anawapa kibali. Wakati wa nyoka anapoinuka kuwauma katika jangwa, joka anainuliwa tu na mambo yanabadilika. So haya ni mambo ambayo Habakuki anasema nasikia, nalisikia, naisikia habari zako Baba, nikaogopa sana sana. Maana pia kuna watu waliowekwa na wakazibwa na mchanga wakati walipokuwa wanabishana pamoja na Musa, akasema basi nyinyi jitengeni na kina Kora na muone jinsi Bwana atafanya vitu. Na mwishowe wakamezwa wote, wakamezwa na ardhi. Ni mambo ya kutisha kwa wakati mwingine, lakini katika habari za kimatumaini na kumtukuza Mungu tunasema Bwana, katikati ya miaka, katikati ya miezi, hasa sana katika mwezi huu, mwezi huu ambao ni mpya kabisa, mwezi wa 5, Baba, ifufue kazi uliyoweka kwa mikono yetu, ifufue kazi uliyoweka juu ya uso wetu, ya kwamba kazi ya mikono yetu inabarikiwa na Mungu anatenda mema kabisa. Lolote akaloliguza katika mwaka huu na hasa sana mwezi huu wa 5 liwe la baraka tena la kuinuliwa, ili ya kwamba kila hatua utakayesonga sio wewe utakayekuwa unasonga, ni Baba anasonga nawe. Kila hatua utakayeenda sio wewe utakaoenda, ni Baba atakuwa anaenda pamoja na wewe, na vipawa vyako vyote vinafufuliwa, neema na kazi ya mikono yako inafufuliwa, na ukuu wa Baba unakuzingira na uwepo wake unakaa pamoja nawe. Tunatangaza katika anga ya mwezi huu na sasa na hata siku hii na wikendi iliyo mbele yetu ya kwamba Mungu akutende mema, akubariki na tena akuonekanie katikati ya miaka, e Bwana, katika habari zako, na Bwana kumbuka rehema katika ghadhabu. Hiyo yamaanisha kweli wazi kama wanadamu kuna nyakati tunakosa, kuna nyakati tunakosa kutenda mapenzi ya Mungu.
Wengine tunatazama kwa macho na hata kusikia kwa masikio na hata kwa vinywa vyetu tunazungumza mambo yasiyompendeza Mungu, lakini kwa wakati huu tunarejea mbele zako na kusema Baba, katika ghadhabu yako kumbuka rehema. Na mimi nakuombea popote ulipo, Bwana akufanye uyajue makosa yako, ukaje mbele zake ukatubu, na akakupe kibali cha kusonga kwa hatua zingine kubwa zilizo mbele zako, maana lango lako limefunguliwa na baraka zako zinakungojea. Ni wewe tu rejee mbele za Mungu na kumwambia Mungu yatende mapenzi yako na jina lako litainuliwa. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakutukuza tena, tunasema asante kwa neno lako. Unazungumza na nabii Habakuku na anazungumza pia pamoja nasi. Neno lako tumelisoma na kulizungumza na kulitafakari. Kumbuka rehema katika adhabu zako, fufua kazi yako. Siku zote tutaishi kukutii, kukuomba na kunyenyekea mbele zako na kufanya ibada, maana wewe ni Mungu. Ni kwa Yesu Kristo tunasema Bwana, waponye walio wagonjwa, wasipee neema wasafiri, waliokuwa wamedhoofika Bwana wainue, walio chini wapate kibali cha kusimama tena. Jina lako litainuliwa, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana akulinda, kutunza, kubariki sana. Radio Fortune Africa, kisima cha matumaini ndicho kipindi, na tunasema pia zaidi ya yote, simama na kituo hiki kwa hatua ya kutamba na kufika FM, na mbali na hayo kununua transmitter, mtambo wa nguvu utakaotusaidia kutupa sauti yetu kuwafikia wengi, mamilioni ya watu. Maono yetu yakitimia na ndoto ni baraka tele. Asante na karibu. 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Asanteni na karibu popote mlipo. Mungu awatende mema na neno litadumu milele. Asante